Hii ni Madrasatulfurqani, kisiwa cha elimu.
Bado safari haijaisha. Angalieni wenyewe tu hizo sifa zao. Kweli ndo mnatamaa kuwa watu watasilimu hawa siku moja? Kama kashindwa Muhammad mwenyewe alikuwa anateremshiwa wahi hakuwapata, basi kwa sisi wengine tusiojua hata lafudhi za Kiarabu hatuwezi kuwafanya wasilimu. Kule kukufuru kwao ndiyo favorite choice yao, lile ni amuzi la makusudi. Wao dini hii hawaitaki kwa sababu Mungu kawakera, kama vile Ibilisi ambavyo Mwenyezi Mungu kamkera kwamba yeye mwenyeji old kama anaambiwa ampe heshima Adam new kama anaumbwa anamuona, sema hapa heshima itakuwa haipo, sifanyi mimi kazi kama hiyo. Kwa hiyo na Mayahudi nao kule kukataa kwao ni kwa makusudi, msitegemee kuwa wataslimu hawa. Wao wanakuja hapa wakajiimarisha kwa wingi, wakutoeni nyie kwenye Uislamu kama wao walivyouacha Uislamu wa mtume wao Musa, wakakiachilia mbali na kitabu chao cha Taurati, na nyinyi wanataka muachane na Muhammad na muachane na Qur'ani yake pia. Kwa ujumla hii ndo sababu ya kushuka kwa hii aya. Inshallah tafsiri yake tutakuja kuisoma katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waqalu, na walisema, wa idh qataltum nafsan, kumbukeni mulipoua mtu, fadara'tum fiha, mukatupiana kesi ya mauaji miongoni mwenu. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah mwenyewe ndiye mwenye kuweza kulitoa hili mlilolificha. Limefanywa katika mazingira ya siri sana, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo kapanga kulidhihirisha liwe dhahiri, muuaji ajulikane. Fakulna, tukasema, yani Mwenyezi Mungu akasema ili kufichua nani kaua. Fakulna, tukasema, idribuhu bibadhiha, mpigeni marehemu kwa sehemu ya huyo ng'ombe. Kadhalika yuhyi Allahu almauta, kama hivi ndo ambavyo Mwenyezi Mungu huwa anawahuisha waliokufa. Wayurikum ayatihi, na anakuonyesheni aya zake Mwenyezi Mungu, miujiza yake, uwezo wake. La'allakum taqilun, ili mpate kufahamu haya mambo, muyatie vizuri katika akili zenu. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, halafu zikasusua nyoyo zenu baada ya yote hayo mliofanyiwa. Fahiya kalhijara, zikawa nyoyo zenu kama mawe, au ashaddu qaswa, au ni ngumu zaidi kuliko mawe. Nyoyo zenu zikawa kama mawe, bali nyoyo zenu nyinyi ngumu zaidi kuliko mawe. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, hakika katika mawe yako mengine hububujiza mito, kutokana na mawe ikatoka mito. Wa inna minha, na hakika katika hayo mawe, lama yashaqaqu, yako mengine hujipasukia tu, fayakhruju minhu alma, kwenye mipasuko maji yakatoka. Wa inna minha, na hakika katika hayo mawe, lama yahbitu, yako mengine huporomoka tu yakaondoka kwenye nafasi zake, min khashyati llahi, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, hakuwa Allah ni
Hii ni Madrasatulfurqani, kisiwa cha elimu.